Kwa wiki tu. Mwingine ambaye Bwana amemtendea kwa wiki, nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Waliotendewa kwa wiki, Mungu awabariki. Nyosha mkono. Njoo, nataka yes, kijana huyo njoo, njoo, njoo. Hiyo kijana wa madonda tumbo. Yes, dada njoo. Umenyanyua mkono. Piga makofi. Njoo dada. Njoo, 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 njoo. Wewe uone kazi ambayo inafanyika. Kama una ushuhuda njoo hapa. Na brother njoo, njoo. Wewe mke na mume wewe. Wewe mke na mume njoo. Si mke wako alikuwa analia hapa. Haleluya. Hivi watu hawaji kumshukuru Mungu kwa nini? Kwa nini? Sema amen. Sema amen watu wa Mungu. Sema amen watu wa Mungu. Lazima mjue misingi. Unaweza kuwa unaposhukuru tayari Bwana akasema neno. Njoo. Wasogea hapa. Yes. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Wangapi wanamkumbuka huyu? Okay. Alipiga kelele sana siku ile. Sogezee maiki. Ajitambulishe jina lake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina naitwa Josephina.
Ongeza sauti.
Kwa jina naitwa Josephina Msofe au Mrs. Raymond. Namshukuru Mungu, niko mbele zenu tena siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo anaendelea kutenda katika maisha yetu.
Ndio.
Kwa sababu tulipofika tukakutana na baba wakati wa maombezi, benki zile ambazo walikuwa wanatudai toka siku ile, kuna benki moja wamenyamaza kimya mpaka leo hawajawahi kukumbusha deni lao.
Na hawatosema kwa jina la Yesu, sema amen.
Kwa hiyo tunamrudishia Mungu utukufu, maana ninajua kwamba ametufuta machozi, kwa sababu kweli siku ile niliyokanyaga hapa siku ya Jumapili hali ilikuwa mbaya sana nyumbani, lakini kwa mkono wa Mungu tumeendelea kumuona akitenda mambo makuu katika maisha yetu.
Very good.
Amen.
Tusikilize sasa. Tulisikia mapepo yakimpigisha kelele. Nikasema anateswa na mjomba wake, eh? Wangapi walikuwepo? Good. Mume wake hakuwepo, si ndio? Tumsikilize mume wake. Tumsikilize mume wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli Mungu ni wa ajabu sana. Tokea siku hiyo, yaani nimeona kitu cha ajabu. Hata ofisini kwangu wateja walikuwa wafiki, wanatoka wateja wanakuja kusimulia ya kwamba tumezipata habari zako kwamba wewe hakuna fundi ambaye anafanya kazi nzuri kuliko wewe.
Piga makofi mbele za Bwana. Haleluya. Tunazungumzia msingi mzuri kwa wakati ujao. Alright, twende. Mjomba wako.
Baada ya hapo, siku hiyo fuata, tulishangaa baada ya kufanyia maombezi hapa, ile siku ya pili, sasa sijui taarifa alizipata pataje.
Si anajua kama tukikemea anajua mchawi.
Asubuhi mapema kabisa akaja pale, nimekuja kuwasalimia. Alafu kitu cha kwanza kuuliza, akamuuliza mdogo wangu, vipi wanapeleka marejesho?
Unasikiliza eh?
Nikashangaa.
Wangapi wanakumbuka niliwaambia mjomba wao ndiye anawaroga? Unakumbuka eh? Unakumbuka? Nyosha mkono tuone. Nyosha mkono, nyosha mkono.
Nikashangaa. Mdogo wangu akasema, kaka, huyu mjomba inakuaje? Kwa nini ananiuliza wanapeleka marejesho? Nikamwambia kwa kweli ni mkono wa Mungu, kwa sababu inaonekana kile alichosema nabii kwamba huyu ndiye anatutesa ni kweli. Ni kweli.
Hajaelewa. Piga makofi kwa Yesu Kristo, haleluya. Na ulikuwa unategemea kufanya nini sasa? Kama sio Bwana amekuhurumia.
Yaani kama sio mkono wa Mungu, kwa sababu kama ulivyosema baba kwamba unafanya mikono,
Unatupa mikono tu.
Unatupa mikono.
Kama misingi imeharibika.
Maana misingi ilikuwa imeharibika, nimetupa mikono kabisa, nikafanya Fanyaje?
Utafanyaje? Utafanyaje?
Nikachoka. Yaani nikachoka na kichwa kimelala upande.
Leo
Mungu namtukuza leo nikisema kwamba Mungu anaweza.
Piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Acha nikwambie. Uchawi wa mjomba wake umeshindwa, sema amen. Uchawi wa mjomba wake umeshindwa, sema amen. Sasa acha nikwambie jambo zuri. Umesikia baba?
Umesikia mama?
Amen.
Msingi mzuri kwa wakati ujao. Ukiwa katika neema ya Kristo na ukawepo mbele za mtumishi na mtumishi akakuombea, nataka nikwambie, amen. Hata kama yalikuwa yanaharibika 100, mimi nakwambia labda mawili ndio yataharibika, lakini mengine yote super. Haleluya. Dada alifikiri kwamba namuuliza, hii shida nyumbani umeacha kuna chakula, hamna chakula, nifikiri nachukua hela mfukoni. Na ningemsahaulisha ushuhuda. Ndio maana nikasema tunaomba apeleke. Vipi mama, chakula leo?
Namshukuru Mungu kweli chakula sasa kinapatikana.
Aya, mpe jirani yako mkono, mwambie barikiwa sana. Bariki jirani yako, mwambie barikiwa na wewe hapa. Haleluya. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Acha nikwambie. Shetani anatuharibia. Huwezi kumwambia shetani unilindie watoto. Inawezekana? Umesikia? Matumaini unaonaje?
Tuna matumaini makubwa sana.
Piga makofi kwa Yesu Kristo. Na lazima watafanikiwa, wala hakuna cha kufanya nini? Kuwatisha. Piga makofi mbele za Bwana. Mungu awabariki sana. Siku ile alikuwa analia. Simameni hapo kwanza. Naleta fire. Simama hapo hapo. Na mjomba wako ataibika, sema amen. Haleluya. Sema amina pale. Mbona mmezubaa hapa? Sema amen. Huku sema amen. Kama utaelewa msingi mzuri kwa wakati ujao, itakusaidia. Ndio maana hata watoto wa shule hawaanzi tu moja kwa moja. Kuna sehemu ya kuanzia ili baadaye wasikwame. Amen. Na hautakwama katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Hautakwama katika jina la Yesu, sema amen. Karibu sana dada.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Kwa majina naitwa Upendo Anset. Mimi nilifika hapa wiki iliyopita. Nilikuja kwenye maombi. Nilisikia ushuhuda kwenye redio. Roho Bwana akanishuhudia akasema nenda na wewe. Nikaja mahali hapa katika maombezi. Baada ya maombezi, ushuhuda wa kwanza niliopata ni amani ndani ya moyo wangu.
Piga baba. Right.
Nilikuwa sina amani kabisa, nilikuwa nashinda ndani nalia, nasema mimi itakuwaje, maisha yangu yatakuwaje? Lakini Mungu ni mwema. Siku moja nipo sebuleni, naenda zangu chumbani, Roho Bwana ananiambia fungua redio Faith Power. Nilipofungua redio nikamkuta baba anahubiri na shuhuda nyingi zinatoka. Siku hiyo hiyo nikasema kesho lazima niende. Kwa hiyo nikafika hapa, nimeonana na baba akaniombea. Kitendo cha kuniwekea mkono tu, nilipata amani kwenye maisha yangu.
Sure, piga makofi.
Nikaendelea kuja kwenye maombi. Ilikuwa siku ya Alhamisi, tupo hapa ndani kanisani. Baba alianza kutoa unabii kwa watu ambao tulikuwa ndani. Akasema na mlio nje ingieni ndani, huduma inaendelea. Kwa hiyo akaanza kutoa unabii kwa watu wote. Alitoa unabii zaidi ya watu 10. Lakini namshukuru Mungu aliponifikia mimi, akaniambia dada unajiamini? Nikasema ndio najiamini. Kwa nini unajiamini? Nikamwambia mimi najiamini.
Nikamwambia hata hela huna unajiamini.
Ndio.